Gari sio mbovu.
Sasa unaona kama gari sio mbovu.
Hiyo gari stendi inakata. Huwezi kukata gari imesimama hapo.
Unajua maana steering power?
Ah, niingie tuendeshe tuone.
Acha ubishi.
Sio bishi, sio bishi.
Eh? Kwa hiyo unatubishana, unatubishana sisi.
Nakueleza si bishi jeshi la polisi. Nakwambia hivi gari sio mbovu.
Nani? Sam, peleka gari kituoni. Na kama utabishana sisi, braza.
Ah. Mimi sijabisha, mimi nakuelekeza jinsi ya ufundi.
Najua unanielekeza mimi?
Nakwambia jinsi ya ufundi.
Unanielekeza kwenye ufundi?
Nakueleza. Lazima nieleze kitu kilivyo.
Yaani brother, sijawahi kuona kitu kama hicho.
Sawa? No, lazima nikueleze.
Ah, mimi nasema sijawahi kuona kitu kama hicho.
Sababu usije kama labda nisikueleze labda kwamba labda
Hivi unajua maana trekta?
trekta.
Ah, unajua trekta maana yake?
Trekta si gari, trekta ni chombo.
Trekta maana yake nini? Ni chombo. Trekta maana yake nini?
Trekta mnajua kama trekta.
Trekta ni steering power?
Haina self power, yeah.
Haina. Haina.
CD haina self power. CD.
Unafanyaje kata kukata? Kona.
Unakata kuona na inakata.
Si unachekecha? Ndio unakata kona.
Hapana. CD basi za zamani CD, basi uchekeche.
Basi natoa maelekezo.
Sawa.
Senkola hakuna, senkola hakuna, na maelekezo nayatoa ni ya msingi. Peleka kituo cha polisi.
Inaenda.
Ah, nenda peleka.
Haya.
Na abiria wote shusha, shusha hapa wote wabaki hapa. Peleka kituo cha polisi.
Kwa hiyo mimi naambia bila washuka.
Nasema shusha abiria wote wabaki hapa, peleka kituo cha polisi. Kuna mjadala. Mwite tajiri yako aje kituo cha polisi tumuelimishe sisi. Inawezekana huna elimu. Inawezekana tajiri yako akawa na elimu zaidi. Huna elimu kuhusu vyombo vya magari. Wewe umepewa tu kuendesha. Na kwa sababu ni ajira, unatafuta hela kulisha na watoto wako na familia yako.
Hapana, na miaka 10 na miaka 20 na kidogo nilikuwa tandboy na naelewa gari.
Ulikuwa tandeboy eh?
Ilikuwa ilivyokuwa ilivyo.
Ndio maana okay good. Ulikuwa tandeboy sio?
Sawa, ina maana ufundi na ujua vizuri.
Hata ufundi hujapitia. Sasa brother, sasa nikwambie mdogo wangu, usibishane kwenye nani?
Ufundi na ujua vizuri. Ufundi na ujua vizuri.
Sawa eh?
Na mimi nakuelekeza.
Shusha abiria wako, usinielekeze wewe.
Na sinakwambia.
Huwezi kunielekeza wewe. Never and ever.
Sikiliza, wewe patisha hayo maamuzi.
Huwezi kuelekeza jeshi la polisi. Never and ever.
Unasikia?
Na kauli zako za kusema unaelekeza ni kitu cha ajabu sana.
Sawa.
Sasa jambazi anaelekeze piga hapa.
Yaani uweze ukamwelekeza afisa wa polisi.
Yaani jambazi anaelekeza piga hapa.
Fanya hiko ulichoambiwa.
Kituoni sio kwamba iendi, inaenda.
Eh?
Basi shusha abiria hao.
Si nimeshamwambia.
Mzee, kampuni yako?
Si nimeshamwambia.
Ah, shusha abiria yako. Shusha hii hapa, hii ni kampuni yako.
Shusha abiria, gari liende kituoni.
Nani
Nini?
anasimamia yuko wapi? Kondakta yuko wapi?
Kondakta huyo hapo.
Hiyo ndio kazi yako wewe, sio kazi ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni kuelimisha.
Hapo kondakta ndo namwambia kushuka.
Ah, nenda basi kaeleke. Na leseni yako naiomba sasa hivi hapa.
Wanashuka.
Nipe leseni yako.
Inakupa.
Nipe leseni yako. Nipe leseni hapa brother. Ah, gari kituoni.
Inaenda.
Kwa ukaguzi zaidi.
Mwambie abiria washuke. Mwambie abiria washuke. Haina neno.
Ah, basi. Mwambie tajiri yako atafute gari nyingine, hii haisafiri. Sawa? Tutaangalia wewe na mimi nani anayefahamu gari maana yake ni nini. Wewe dereva na mimi nani anayefahamu maana ya gari ni nini? Wewe na wakaguzi wa magari nijue nani anayefahamu gari ni nani. Si umenielewa eh? Umenielewa dereva?
Gari inaenda kituoni.
Haina shida. Hebu angalia chini umeweka nini? Hivi vyuma hivi. Gari likipata ajali ni nini? Vyuma kama hivi jamani. Hii gari hii ndio imepakia vyuma, gari ya abiria.
Abiria.
Eh? Gari ya abiria imepakia vyuma. Wewe dereva, ni sahihi?
Sio sahihi.
Eh?
Sio sahihi.
Mmekosa pickup? Mmekosa kenters? Eh? Hii sio fair ndugu yangu.
Nimekosea.
Mmekosea eh? Au mnahisi kwamba sisi watu wa Burundi hatuwapendi?
Nawapenda sana.
Na ndio maana tukakaribisha Tanzania, tunafanya biashara kwa kushirikiana, si ndio?
Nawapenda.
Kwa hiyo hatuhitaji nao wapoteze maisha.
Wewe mtu mzuri sana, mzee unatupa huduma. Kaa hapa bwana. Kaa tu hapa.
Ndiyo.
Utakuja kwa awamu yako.
Mzee Macha, angalia alichoweka kwenye gari huko.
Huyu ndo tajiri wa mabasi haya. Haya.
Vyuma hivyo kwenye magari ya abiria. Ni sahihi kweli?
Haya.
Kama hii.
Na wakati imeshaka kabisa iko tayari kwa kusafiri.
Hata mwenyewe naona nimeshtuka, na mimi nashtuka kuona hicho chuma ndani ya gari.
Umeshtuka. Kwa hiyo si ndio kazi yako kukagua gari kabla gari haijaanza?
Msimamizi wa kukagua gari ni dereva na konda.
Lakini si ndio msimamizi?
Ndio, sijakataa.
Si ndio tajiri?
Mimi ni tajiri.
Sasa si uko stendi hapa?
Niko stendi, nilikuwa nimekuja.
Si unatakiwa ukague gari zako kabla?
Ni kweli wamenifahamisha kama kwa nimeuliza mbona hamjapakia mzigo, akaniambia hapana, wanasubiria wakuu wanakuja kukagua mzigo, kukagua gari kwa sababu abiria wapate kisi ya kuondoka.
Hii bwana ni hatarishi.
Basi tunaomba samahani mzee.
Ni hatarishi
Ndio tunajua kama ni hatarishi.
kwa abiria unaowabeba.
Ndio. Ndio shehe.
Umesikia shehe?
Ndio kabisa.
Umesikia shehe? Leo siku gani?
Nasikia leo Jumamosi.
Leo Jumamosi eh?
Ndio.
Hivi mnaomba vishuke vyote. Tulikuwa tunaviangalia hapa, vishuke chini vyote.